بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سلم وبعد. Tunaendelea risala min rasail ilmiya في الحلقات العلمية في مسجد السلفية Mpapura حرسه الله تعالى، ambapo hivi sasa tusoma risala ya fiqhi, رسالة في الوضوء والغسل والصلاة، risala inayohusiana udhu, kuoga na swala, الشيخ العلامة Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, ambaye amefariki mwaka wa 2001 sawa sawa na mwaka 1421, mwaka 2001. Muqarrar al-fiqh, huo ni muqarrar wa fiqh lilmubtadiina, kwa wale wanaoanza, lilmubtadiina, kwa wale wanaoanza, fi markaz Sheikh Islam bin Taimia Pongwe, Tanga, Tanzania, ndio waliandaa. Ukisema muqarraru al-fiqh ina maana huu ni mtaala wa fiqh. Muqarrar kwa maana mtaala wa fiqh au syllabus. Hii ni syllabus ya fiqh kwa wale wanaoanza fi markaz, naam, Sheikh Islam bin Taimia Pongwe, Tanga, Tanzania. Qama bishakliha, amesimamia suala zima la kuweka shakli. Qama bishakliha, lakini sio mara zote itakuwa maana ya syllabus. Mara pengine pakitumika itakuwa na maana nini? Au hapa haitakuwa na syllabus, sababu syllabus maana inakusanya masomo. Sasa hii hapa tukisema ni syllabus itagoma. Hapo muqarrar, ukisema qarrara ash-shay' maana yani inadhamahu, yani amekipangilia kile kitu. Kwa hiyo ndio maana itakuwa nakubali hapo. Muqarrarul fiqh maana ni mpangilio wa somo la nini? La fiqh. Hiyo ndio tarjama itakakubali hapa. Hiyo ndio tarjama itakuwa munasab. Maneno mengine muqarrar ina maana ya nini? Maamuzi. Maamuzi yaliyopitishwa au yaliyoamuliwa. Kwa hiyo inategemea na wapi limefanyaje, limetumika. Haya, kama bishakliha, amesimamia suala zima la kuweka shakli, yani kuweka hapa fataha, hapa kasra, hapa nini, dhamma. Wanashriha, na kusambaza. Ismail bin Musa Ali Kiza, Ismail bin Ali bin Musa Ali Kiza, Allah muhifadhi shekhe wetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, sifa njema zote ni zake Allah, Mola mlezi wa viumbe wote. Wassalatu wassalam, na sana salam ala khatamil nabiyyin, ziwe juu ya wa mwisho katika manabii. Na hii ndio tarjama ya as-salaf, na sio nini, sio zinatun nabiyyin, kwamba khatam ni zina, khatam kwa maana ya zina katika kidole, kwa sababu khatam wanaosema Ahmadiyuna, Ahmadiyya, kwamba khatam ni pete, maana yake pete inavalishwa katika kidole lizina, kwa ajili ya mapambo. Kwa hiyo maadamu ameitwa khatamun nabiyyin, maana yake huyu nini? Ni zinatun nabiyyin. Qabbahaka Allah, man allamaka anna laka hadha, umechukua wapi tafsiri hiyo? Nani katika as-salaf amekutangulia? Kwa hiyo muradi wa khatamun nabiyyin ay wa mwisho katika manabii, wa imamil muttaqin, na ni kiongozi wa wacha Mungu. Khatamun nabiyyin ndio wa mwisho katika manabii, kwa sababu mtume mwenyewe amesema la nabiyya ba'di, hakuna mtume baada yangu mimi. Wa imamil muttaqin, na ni kiongozi wa wacha Mungu, kwa sababu mtume amesemaje? Ana a'lamukum billah wa akhshakum lahu.
Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema wa imamil muttaqin, na yeye ndio kiongozi wa wacha Mungu. Hiyo ni kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mwenyewe katika sunna, ana a'lamukum billah wa akhshakum lahu, mimi ndio mjuzi zaidi. Ana a'lamukum billah, mimi ndio mjuzi zaidi ninayemjua Allah kuliko nyinyi wote. Wa akhshakum lahu au wa ashaddukum lahu khashya, na ndiye ambaye ninamuogopa zaidi Allah kuliko nyinyi wote. Kwa hiyo amekuwa ni imamu almuttaqin wa sayyidil khalq, na ndio bwana wa viumbe. Wa sayyidu au sayyidil khalqi, na ndio bwana wa viumbe. Katika baadhi ya riwaya au nuskha yake wameandika wa sayyidul khaq, al-haqq, al-khaq, hakuna lam. Sheikh hapa ameashiria hapo chini. Katika riwaya yani nuskha yenyewe saqata al-lam fi al-asl, asli ya risala hii hapana lam katika nini, imedondoka lam katika asili ya risala. Fakutiba hakadha, kwa hiyo paliandikwa hivi al-khaq, al-khaq, lam haikuwepo. Wa huwa tashifun wasahihu ma athbatnahu kama fi, na usahihi ni kama hivi tulivyothibitisha sisi katika hii risala, tukaweka hiyo lam. Kwa hiyo wasayyidil khalqi, na ndio bwana wa nani? Wa viumbe, kama Mtume alivyosema ana sayyidu waladi Adam, mimi ndio bwana wa watoto wa Adam wote, mimi ndio bwana wao. Lakini hasemi hilo Mtume sema kwa kujifakharisha. Ajma'in, wote, ajma'in wote, nabiyina Muhammad, ambaye ni mtume wetu Muhammad, wa ala alihi na jamaa, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amesemaje hapo? Nabina Muhammad, hapo pana kitu kimedondoka hapo, umeona? Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ameanza kusema nini? Wa sallallahu wassalatu, sawa, wassalatu, na iwe juu ya hiyo sana salam. Wassalatu wassalam ala khatamin nabiyina wa imamil muttaqin wa sayyidil khalq ajma'in, nabiyina Muhammad, ambaye ni mtume wetu Muhammad, wa ala alihi, na jamaa zake, min almu'minin, muradi wake min almu'minin, aluhu min almu'minin, yani jamaa zake katika waumini walimwamini yeye, wa ashabihi, na masahaba zake, ajma'in, wote, ashabihi ajma'in, masahaba zake wote. Na hii raddu kwa nani? Khawarij na marafidha, raddun ala alkhawarij warafidha. Makhawarij wanafanyaje? Wanawatukana nani? Ahlul bait, kweli? Naam, wanawatukana ahlul bait. Marafidha wanatukuza ahlul bait. Kwa hiyo wamewafadhilisha baadhi ya masahaba na wanawafanyia taan na wanawafanyia taan baadhi ya masahaba, wakati wote wanatakiwa wafanyiwe nini? Wafadhilishwe. Sawa. Amma baada ya hayo, fayaqulu al-abdu al-faqiru ila Allah ta'ala, anasema mja aliyefakiri kwa Allah hali ya kuwa ametukuka, kwa sababu Allah ametuambia antumul fuqara'u, sa nyie ni nani? Mafakiri. Ndio aya imekuja kwenye Qur'ani au sio aya? Ni aya. Antumul fuqara, antumul fuqara ila Allah, Sura Fatir aya ngapi? 15. Ya ayuha nas, enyi watu, antumul fuqara ila Allah, Nyie ni mafakiri kwa Allah. Wallahu huwa al-ghaniyul hamid, na Allah ndiye mkwasi, ndiye tajiri mwenye kuhimidiwa kwa kila zuri. Ndio maana Sheikh hapa akatumia uslubi fayaqulu al-abdul faqiru ila Allah, sema mja aliye fakiri kwa Allah. Hiyo ni suratu Fatir aya nambari 15. Fayaqulu al-abdul faqiru ila Allah ta'ala, anasema mja aliye fakiri kwa Allah tabarak wa taala, kwa Allah aliyekuwa ametukuka, Muhammad bin Saleh al-Uthaymeen, ambaye ni Muhammad bin Saleh al-Uthaymeen. Hadhihi risalatun saghiratun, hii ni risala ndogo, fil wudhu'i, kuhusiana na udhu, wal ghusli, na kuoga, wassalati, na kuswali, ala hasabi ma jaa bihi alkitabu was-sunnah, juu ya kadiri ya vile yalivyokuja mambo hayo matatu kwenye kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ala hasabi ma jaa bihi alkitabu was-sunnah, nimesema ala hasab, kwa juu kwa kadiri ya vile au kulingana na vile, zote sawa, kulingana na vile yalivyokuja mambo hayo au kwa mujibu wa vile kilivyokuja kitabu cha Allah na sunna, kulingana na vile kilivyokuja kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huo ndio muqaddima alioandika al-Sheikh rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Ala hasabi ma jaa, kulingana vile ilivyokuja, kilivyokuja bihi, ala hasabi ma jaa bihi, kulingana na vile ilivyokuja kwa jambo hilo, alkitab, kitabu cha Allah, ni kulingana vile ilivyokuja huo udhu au huko kuoga, alkitabu wa sunna, kitabu cha Allah na nini, sunna za Mtume alayhi salatu wassalam. Risalatun saghira, hii ni risala fupi, fi alwudhu, kuhusiana na udhu, walghusli, na kuoga, wassalati, na kuswali, ala hasabi ma jaa bihi, kwa kadiri ya vile ilivyokuja au kulingana vile ilivyokuja alkitabu wa sunna, kilivyokuja kitabu na sunna, kuyabainisha mambo hayo, kuyabainisha mambo hayo. Umeeleka mpaka hapo? Huo ndio mukaddima wa risala.